Kwa sababu tunatambua jumuiya hii si maskini, jumuiya hii ni tajiri, jumuiya hii ina mashule, jumuiya hii ina mashamba makubwa mazito mazito. Yote haya yamekufa kifo cha mende. Leo tumeanza kuifufua jumuiya hii, kwa maana hivi ninavyosema, hata hati za kumiliki ardhi tumeanza kuzipata baada ya kukaa muda mrefu. Tunahitaji kuweka wawekezaji, lakini kama mjuavyo, mwekezaji hawezi kuja kama hakuna hati ya kumiliki ardhi. Na tumeanza kupata hati za kumiliki ardhi. Kwa mfano Muheza tayari wameshapata hati ya kumiliki ardhi, CCM oye. Lakini tumeita wataalamu wetu kutoka makao makuu ya wazazi, wanakuja kufuatilia umilikishwaji wa ardhi, hati za ardhi. Kwa mfano Lushoto tayari, Handeni tayari tumeshapata hiyo. Pangani ndio usiseme kule ndio kumekucha kabisa.
Hivyo kesi za mmomonyoko wa maadili, za ukiukwaji wa maadili, za ukatili wa kijinsia, za kulawiti, za kubaka zinakuwa haziishi. Wazazi mnataka kumalizana nyumbani kwa gharama ya mtoto wako, hatuwatendei haki.
Mambo ya maadili ya watoto. Watoto kusema kweli, chachu yake kubwa ni sisi wazazi. Sisi wazazi tunatakiwa tuwasimamie. Tukiwasimamia vizuri, basi na uhakika kwamba haya mambo ya watoto wa shetani, sio watoto wa ibilisi, hayatopatikana kwa sababu itakuwa wamesimamiwa.
Sisi walezi, sisi ndo sababu na chanzo kikubwa cha mmomonyoko wa maadili, kwa sababu nina uhakika hapa ndani sote tukizungumzia zamani, tumelelewa sote katika maadili mema. Ndio maana tunaheshimiana, tunajua mkubwa, tunajua mdogo, lakini tunatoka sisi katika reli.